Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair ameonekana akifanya ziara mara kadhaa nchini Tanzania na kukutana Ikulu na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na hii ilileta maneno mtandaoni, watu wakisema kwamba waziri huyu mkuu mstaafu hafai kuwa mshauri wa Rais Samia Suluhu kwa sababu yeye hakuwa kiongozi mzuri, ana tuhuma za rushwa, na pia wakasema kiongozi huyo anapotoa ushauri kwa viongozi huwa anawachaji fedha nyingi sana. Sasa Humphrey Polepole katika shule yake ya uongozi amemzungumzia kiongozi huyo na kama anafaa au hafai kuwa mshauri kwa Rais Samia Suluhu. Hebu msikilize.
Bwana Tony Blair alikuwa waziri mkuu wa zamani wa Uingereza na alimtembelea Mheshimiwa Rais, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Sasa baadaye akatoka maneno mengi sana. Na mimi napenda kwa dhamira njema nifafanue na kutoa labda hofu watu, kwa sababu jambo lolote linapotokea kwenye nchi yetu, mara nyingi lile jambo kubwa la kitaifa, la kisera, huwa tunajulishwa. Na mimi nina amani tele, na ndio maana ninazungumza hivi kwa kujiamini, kwa sababu zile sintofahamu zimekuwa kubwa, lakini zimekuwa kubwa kwa sababu ya mashaka yetu. Hatujapata kauli kutoka serikalini kwamba Bwana Tony Blair ni mshauri sasa hivi wa masuala ya mambo ya nje kwa mamlaka ya nchi yetu. Ingalikuwa imetoka kauli kutoka serikalini, tungesema jamani, sasa tuna hoja ya kujadili. Kwa mimi ningesema kwa kweli, kwa sababu serikali haijatoa kauli kwamba Tony Blair, Bwana Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, ni mshauri wa mamlaka yetu ya nchi, na hasa taasisi ya urais, mimi ninapata amani moyoni. Jambo ambalo hatujaambiwa tusihangaike nalo. Tungekuwa tumeambiwa Tony Blair ni mshauri, taarifa rasmi ya kurugenzi ya mawasiliano ya rais, tungekuwa tunasema sasa, oh, labda hapa tuna tatizo. Lakini kwa sababu hatujaambiwa, wageni hatuwakatai, sie mgeni njoo, tunakusikiliza, tunachambua mazuri, tunachukua mabaya, unapanda nayo ndege mwenyewe, unaondoka nayo. Lakini na mimi napata confidence ya kusema kuhusu habari ya Bwana Tony Blair kwa sababu hakijasemwa kitu na serikali, ukiacha kwamba alikuja kutembea hapa na kusalimu viongozi wetu. Ila ambacho mimi nakisema kuhusu Bwana Tony Blair, baada ya kufanya uchambuzi mkubwa sana, wakati wa kazi yake na baada ya amestaafu, hafai kuwa mshauri wetu, hafai. Unajua, nimefundisha mambo ya uongozi hapa, jifunze kwa watu wazuri. Jifunze kwa watu ambao wamefanikiwa, jifunze kwa watu ambao hata Mungu wa mbinguni akikuona unajifunza kwa watu hao, anasema huyu anamsaidia na atakuwa source of inspiration. Kwa kweli kwa Bwana Tony niseme kwa unyenyekevu mkubwa, hawezi kuwa chanzo cha hamasa ya sisi kama taifa kuwa watu wema. Hawezi. Hawezi kabisa. Bwana Tony, na hii ni historia iko kila pahala, yeye alipokuwa madarakani, na hii ni sehemu ya ubabe wa mataifa makubwa ya kibeberu, wamefanya madhira makubwa kwa walimwengu, wamefanya vitu ambavyo kwa kweli havikubaliki huku duniani. Wao wenyewe kwa chap chap wenyewe tu chap chap wameanzisha vita kubwa duniani kama tatu hivi, zimeua watu zaidi ya 600,000. Nafikiri hata tukilinganisha na ugonjwa ule wa corona, hawa wameua watu wengi sana katika vita hizo wamezifanya. Mikono yao ina damu, ina damu. Umenielewa vizuri? Lakini pia kuna maelezo marefu kuhusu mambo ambayo amekuwa akiyafanya huku tangu amestaafu. Yeye amekuwa kama vile kiongozi fulani, mdalalishaji, mara yuko Libya, akatoka Libya, mara yuko sijui nchi zile za Kiasia kule, mara katoka hapo kaenda sijui wapi, katoka pale. Yani yeye hivyo, na analipwa pesa nyingi kupitiliza. Yani hata imeleta mashaka kama mwenzetu umekuwa mjasiriamali wa kisiasa au vipi, na vitu kama hivyo. Na hivi karibuni, licha ya alikataa, zilivuja taarifa kwenye Pandora, inaitwa nini ile, wakaeleza kwamba katika watu ambao wamekutikana mle ndani wana mambo yasiyofaa na yeye yupo. Sasa mtu ambaye ana makando kando mengi kama yeye, yani huyu mtu yeye akiwa kiongozi, na walishamshtaki, sema mahakama Uingereza ikasema lile kosa walomshtakia halishtakiki kwa sababu bunge halikuwa limetunga sheria ya kufanya kosa hilo lishtakike. Yeye na mwenzake Bwana George Bush, aki na waambieni, wamekwenda Afghanistan na wamekwenda Iraki.
Wamevuruga zile nchi, hazitakaliwa tena kwa amani. Walienda Afghanistan mwaka 2001 wakaibomoa ile nchi kabisa, wakisema ilikuwa inaitwa operation nini, sikuleta nini defending freedom, si kitu kama hiko. Ndugu yangu, wamebomoa nchi ya Afghanistan, na mwaka 2021 wiki moja baada ya wao kuondoka, Taliban wamerudi madarakani. Sasa hapana, hapana, yule hawezi. Na nashukuru sana serikali imekaa tu kimya, na ukimya wakati mwingine ni funzo kubwa. Huyu mtu ni yani, nazungumza politically speaking, ni mtu mbaya. Umenielewa vizuri? Politically speaking, mikono yake ina damu. Politically speaking, hana uhalali wa kutushauri sisi. Politically speaking, tukimtafuta mshauri mzuri, tutatafuta mshauri mzuri mwenye uhalali, sio mtu ambaye haiwezekani tumekoloniwa na Waingereza alafu tunakwenda kutafuta msaada wa kusaidiwa tujitoe kiuchumi kwa wale wale watu ambao wametukoloni, tena katika nafasi ya juu kiasi hiki. Hapana. We can still do better, tunaweza tukafanya vizuri zaidi, lakini nataka niizinge mamlaka ya nchi, niizinge kwamba si kweli kwa kweli kwamba huyu bwana ndio mshauri wetu, kwa sababu hakuna taarifa yoyote rasmi kutoka kwenye mamlaka ya nchi na hasa kwa mkurugenzi wa mawasiliano na rais Ikulu kwamba huyu bwana ni mshauri wa mamlaka pale juu kwa maana hiyo. Lakini kwa maoni yangu mimi, na kwa sababu ninasema haya kwa kujiamini, kwa sababu kauli hiyo haipo, huyu mtu politically speaking hafai, hafai, hafai.
Your Excellency, welcome to Zanzibar.
Thank you. What a beautiful view. Absolutely. I'm very well, Mr. President. Very good. Thank you so much for receiving me here. That's very kind. Thank you.
You see that sandbank?
Yeah.
Yeah, people do go there and relax.
That's the day.
To allow people to put hotels like this. We have about 50 kilos. How many hotels is the island?